Sisi tuna maslahi ya kutetea madereva, lakini yeye Mwenda madhumuni yake yeye apate kipato kupitia madereva wa IT.
Haiwezekani mwanachama wangu mimi aende akachangie pato kwenye chama kingine wakati huku kuna chama chake ambacho kinamsaidia.
Na walionileftisha ni wao wenyewe, kwa sababu mimi sikuwa admin wala sikuwahi kufanya chochote. Wanasema oh, sisi hatufanani na wewe, wewe una maslahi yako binafsi.
Mimi ni Hamisi Mguta na hii ni Wasafi Digital kutokea hapa jijini Dar es Salaam. Ripoti kutokea hapa inaangazia mvutano katika vyama vya madereva wa IT wanaosafirisha magari kutoka ndani kuelekea nje ya Tanzania. Mvutano huu umeibuliwa na chama cha ITDS pamoja na chama cha TSITD ambapo wanajiita wakubwa wa kazi. Mgogoro huu unaelekeza lawama kwa chama cha ITDA dhidi ya mwenyekiti wake Adam Mwenda ya kwamba chama hicho kimekuwa kikiangalia maslahi yake binafsi na kushindwa kutetea haki za madereva wa IT.
Tumepata taharuki jana kwenye vyombo vya habari, inasemekana kwamba yeye anataka kuanzisha plate number, kwamba IT zote zieleweke, kwamba insurance anasema ni feki na namba ili itambulike. Lakini mimi kimsingi nasema IT inatambulika kwa sababu document yenyewe inasoma jina la dereva, inasoma chassis ya gari peke yake inajitosheleza, na dereva anahusika. Na kila siku tunakaguliwa kwamba zamani tulikuwa hatuna mfumo wa tila, zamani ulikuwa analog, sasa hivi ni system. Ukiangalia ukiweka chassis number unaona plate na unaiona kabisa insurance, gari ina insurance. Lakini kwa mkanganyo anasema kwamba watu wa IT wanakwepa wanapoteza mapato ya serikali. Hatujui mapato yapi yanapotea ya serikali. Hilo la kwanza. La msingi, la pili, kimsingi sisi madereva wa IT ndio wadau wakubwa wa IT Tanzania. Mimi hapa naongea na miaka 30 ya udereva. So mimi ni mwenyekiti lakini naendesha. Na hao wote ni madereva, ingawa ni wao ni viongozi wakuu wa vyama. Lakini yeye mwenzetu Mwenda tumuoni barabarani, na kimsingi tulishakuwa naye pamoja. Tuliunda group la pamoja. Tukamwambia tunachotaka kila mtu ajifahamishe, awe na wajumbe wake, awe na mkatibu wake, awe na mlolongo mzima wa kamati kuu yake. Lakini tulichomuona alikuwa anawakilisha peke yake. Hata kwenye media akiongea ni yuko peke yake. Sasa sisi mwenzetu hatuelewi kwamba huyu mwenzetu ni mwenzetu. Alafu kitu kikubwa cha kushangaza, anaongea na vyombo vya habari na anaongea na vyombo vya serikali. Naomba serikali watuangalie kwa makini sana huyu mtu, kwa sababu ametutoa, tuna historia yake kubwa. Alituletea namba feki, katuletea insurance feki ya dereva, yote hiyo vitu vyote anaingia kwenye matatizo yeye. Na leo hii serikali wanamkumbatia au baadhi ya viongozi wa serikali labda sijui anawadanganya au hawamuangalii. Tunataka uhalali wake, atutambue sisi, na yeye anatujua, ananijua mimi mwenyekiti Warioba, anamjua mwenyekiti Mondo, anamjua katibu mkuu, kwa sababu tulikuwa kwenye group la pamoja. Lakini yeye anatoka na hiki, sisi wadau wakubwa hatujashirikishwa. Kwa maana hiyo wateja wetu, wanachama wetu wamepata taharuki kubwa. Sisi tuna maslahi ya kutetea madereva, lakini yeye Mwenda madhumuni yake yeye apate kipato kupitia madereva wa IT.
Ile ni maslahi yake binafsi na chama chake. Kwa hiyo tuangalie, je, hivi vyama vingine vinanufaika na nini kwa uwekaji wa plate number zile? Hatuna faida nacho kama sisi vyama vingine vya kijamii kama chama chake yeye. Kwa hiyo haiwezekani mwanachama wangu mimi aende akachangie pato kwenye chama kingine wakati huku kuna chama chake ambacho kinamsaidia kwa shida, kinamsaidia kwa raha. Alafu huyu bwana kwenye matatizo ambaye yanamkumba dereva, huyu bwana huwa hajitokezi. Kuna tatizo tulilipata Zambia, Wazambia walitukataza sisi kuingia kwao, lakini hajasimama kama anavyojisema yeye kiongozi wa madereva, hajasimama. Sisi ndio tumesimama kushirikiana na Tanzania IT Driver na ITDS. Tumesimama mpaka leo hii dereva wetu anaingia Zambia na madereva wa mataifa mengine wanaingia Zambia, lakini Zambia ilikuwa dereva yote hatokei, lakini Mwenda hatujamuona siku hiyo. Leo anakuja kwenye vyombo vya habari anasema kuna mapato yamepotea. Sasa najiuliza, haya mapato yamepotea, yamepotea kwa sababu gani? Wapi kulipopoteza mapato? Itakiwa waweke wazi. Kasema insurance madereva wanakata feki. Tunajiuliza wale wa askari wa usalama barabarani wanafanya kazi gani?
Vyama vya madereva wa IT Tanzania vyote tunajuana, tuna mawasiliano ya karibu kunapotokea matatizo ya madereva, na ndio target ya kutengeneza hivi vyama kwamba madereva tusaidiane inapotokea tatizo. Na malengo makubwa, kumekuwa na changamoto sana huko nyuma kati ya madereva wa Tanzania na nchi jirani. Nafikiri serikali ya Tanzania haina uwezo wa kuajiri Watanzania wote kwa ujumla, na ndio maana tumejitafutia ajira binafsi, na ni ajira ambazo zinasaidia watu wengi. Vijana wengi hawana ajira, lakini kwa kupitia IT Wengi wamepata ajira. Sasa tumeepuka tatizo la nje ya nchi, tumeingia kwenye tatizo la ndani. Kwa hiyo kumetokea mpasuko kwenye hivi vyama vya kwetu wenyewe. Kumetokea chama ambacho automatically kinakuwa against na vyama vingine. Nafikiri maslahi sijui kitu kama hicho.
Wasafi Media imemtafuta mwenyekiti wa ITDA Adam Mwenda kuzungumza naye kuhusiana na tuhuma hizi ambazo ITDS pamoja na TSITD wanazitoa.
Awali ya yote nilijikuta tu nimeunganishwa kwenye kundi la watu bila mimi mwenyewe kuwa na utayari. Katika maana hiyo, kuna bwana mmoja aliniambia, bwana, nimekuadi kwenye grupu fulani, naomba uadi na wenzako. Nikaja nikaambia wenzangu na kuna grupu limeanzishwa, mnatakiwa muadiwe. Lakini misingi ya vikundi hivyo vina maslahi binafsi. Sioni sababu ya mimi kuendelea kufanya jambo hilo. Kiukweli, tangu nimeungwa kwenye hilo grupu sijawahi kuparticipate chochote cha ziada zaidi. Nilikuwa natuma picha zangu nikiwa kwenye vikao mbalimbali nje ya nchi, sawa, kuisemea Tanzania. Sisemei dereva mmoja mmoja, kuisemea Tanzania maslahi mapana ya kibiashara kutoka bandarini. Kama nilivyozungumza, ITDA ni taasisi ambayo imechaguliwa chini ya idara ya masoko, kamati ya masoko ambayo inashughulika kwenye PIC. ITDA ipo. Sasa siwezi kwenda kuzungumza mambo binafsi akati natumwa na serikali kwenda kutangaza soko la kibiashara. Hilo naomba nitambulike, jambo hilo ni habari za uzushi. Na walio nilefutisha ni wao wenyewe, kwa sababu mimi sikuwa admini wala sikuwahi kufanya chochote. Walinitoa kwa sababu mimi nilikuwa against wao, nikiwaambia njooni mezani tutengeneze itikadi zetu, tuwe tuongee lugha moja. Mimi nilipata bahati nashiriki vikao mbalimbali ndani na nje ya nchi. Naombeni mlete hoja zenu tufanye tuweze kutengeneza. Wanasema oh, sisi hatufanani na wewe, wewe una maslahi yako binafsi. Katika hili natetea maslahi ya Watanzania. Kukata bima sio swala langu, ni swala la kitaifa. Sawa? Kumkatia dereva bima anapokuwa safarini ni swala la kitaifa. Kumfanya dereva apate maslahi yake makubwa ni swala la kitaifa. Nasimamia mimi madereva waweze kupata mikataba ya kazi ili mambo mengine tuweze kutengeneza hata ajira za kudumu kwa madereva wetu. Wenzetu tunapokwenda kwenye nchi mbalimbali tunazotembelea, wameshaweka misingi hiyo kwamba dereva wao anathaminika kweli kweli, na wakiamua kusimamia kitu serikali inaelewa jambo hili moja kwa moja. Lakini sisi tunakuwa kwenye migawanyo, kuna chama A, kuna chama B, kuna chama C. Chama mama cha usajili wa ITDA ndio chama cha kwanza kusimamia jambo hili, na waomba nitoe rai watu wote ambao hawajajua misingi ya usafirishaji wa magari ya IT basi wajiunge kwenye vyama ambavyo ni salama, ambavyo vimesajiliwa, vinavyotambulika. Sababu mimi kinachoniongoza ni katiba na kanuni ya uendeshaji wa kazi yangu. Siwezi kufanya kazi kwa matakwa ya mtu mwingine yoyote. Kama Warioba anatambua mimi, basi mimi anitambue kwa katiba na kanuni. Na nafanya kazi zangu kwa katiba na kanuni. Ninachokifanya ni kifungu cha katiba, kipo kwenye katiba yangu, kinanitaka nifanye hilo jambo. Naomba niwaonyeshe kwa ugezo. Idara ya tatu hii hapa. Sawa. Inanitaka kuwapatia bima. Katiba inanitaka kuwapatia bima za usafirishaji magari na bima ya afya kupitia ununuzi wa vibao wenye namba za chassis ya magari husika pamoja na bendera ya nchi husika. Ni katiba inanitaka. Kwa sababu katiba inanitaka, nitakuwa nakosea kufanya taratibu za katiba? Sifanyi kazi kwa kumnufaisha mtu yoyote. Na zaidi nimekwenda kuwatetea madereva wetu. Wanalalamika sana madereva wetu, ujira wao ni mdogo. Kwenye kikao chetu cha uzinduzi wa vibao hivi, nimeomba serikali itafute sera angalau hawa wasafirishaji wetu waanze kulipwa kwa kilomita. Kwa gari ndogo walipwe kilomita shilingi 210, kwa gari kubwa walipwe kwa kilomita shilingi 350 mpaka kufikia mwisho wa mipaka hiyo. Hii itamfanya dereva asiingie tamaa, asipakize mizigo, asibebe abiria, asiendeshe gari kwa mbio, na wakati mwingine aweze kupata hata kiasi kidogo cha maslahi yake aweze kuyapata. Natetea maslahi ya Watanzania, watu waweze kuishi vizuri kutokana na tasnia hii ya kazi. Na mwisho wa siku ITDA inakwenda kumkomboa dereva, kuifanya hii kazi iwe ya thamani. Hatutaki kufanya ukanjanja mbalimbali unaoendelea. Tuko rasmi na tunatambulika vizuri taratibu za kisheria. Hizi ni baadhi ya barua ambazo nilikuwa nawaonyesha. Hii ni ya barua ya mamlaka ya bandari ambayo nimetoka kuizungumza, ikitutaka kutumia bandari yao. Hii hapa. Hii ni barua ya polisi ambayo nilikuwa nikiizungumza.
Polisi kutambua matumizi ya vibao hivi. Hii ni leseni halali ya taasisi yetu. Hii ni tangazo lililotoka tarehe hizo kutambua uhalali wa ITDA na kutangaza sheria ya usimamizi wa vibao. Kadhalika, haya ni maazimio ya kamati ya kuzuia vikwazo Afrika Mashariki na Kati yakitaka ITDA kusimamia hilo jambo. Kwa hiyo naomba mtambue ITDA ni taasisi ambayo iko rasmi, na nitoe rai kwa wafanyabiashara mbalimbali watumie vyama halali vilivyosajiliwa na vinavyotambulika kisheria kama ITDA kwa ajili ya huduma zilizo wazi, ukweli na za kuaminika.
Endelea kuwa nasi katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nyuma ya kamera yupo Lux, na hakikisha una subscribe channel yetu ya YouTube ya Wasafi Media.